Ubalozi wa China kwa kushirikiana na kampuni ya ving'amuzi ya Startimes umesema unatarajia kuonyesha filamu za Kichina zilizotafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili ikilenga mahitaji ya watazamaji wake. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Afisa mtendaji mkuu wa Star Media Liao Lianfan ameyasema hayo mwishoni mwa wiki wakati wa hafla ya kutiliana saini mkataba kati ya kituo cha utamaduni cha watu wa China na kampuni ya Quality Group Limited kuonyesha filamu ya vichekesho ya Goodbye Mr. Loser iliyotafsiriwa kwa lugha ya Kiingereza na kusema kuwa tayari wanalenga kuwapa burudani wa Tanzania.
We have the English subtitle, but we have a plan to, in the future, to introduce the Chinese movie dubbing in Swahili. As you know, now most of people know Dodo, as just now Mr. Gao mentioned.
Kwa upande wake, mkuu wa kituo cha utamaduni cha watu wa China nchini Tanzania Gao Wei amesema lengo kuu la kuwa na filamu hizo ni kuwaunganisha Watanzania na Wachina kwa kuwa lugha ndiyo daraja la kufanya hivyo. Na katika hatua nyingine, meneja mkuu wa Quality Group Limited Utkarsh Garg, ambao ukumbi wake wa sinema utatumika, amesema wamekuwa wakifanya hivyo pia kutangaza kazi za wasanii wazalendo.
Because in the past we are showing Chinese films at one time or another, but not in a regular sequence. But now we are trying to bring it in this kind of showing of Chinese films into a more regular practice, and by
Already, as you know, we have done a lot of Bongo movies here. We are promoting Swahili movies already. Now our plans is to get the English movies into Swahili plus this Chinese movie into Swahili. So we wanted to have a voiceover so that we can attract the local population of Dar es Salaam who are interested to watch cinema in local language.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam.